Asante Bwana.
Unaweza ukaketi katika uwepo huu wa Mungu.
Asante Bwana.
Hallelujah. Thank you Jesus. Watoto sogea tu mbele. Hallelujah. Thank you Jesus. Sogea tu mbele. Hallelujah. Sogea tu. Sogea tu. Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Thank you Jesus. Mungu ametupa uzao. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kanisa hili la watoto. Kanisa letu kubwa sana hili la watoto. Mishale katika mikono yetu. Thank you Jesus. Hallelujah. Baba, ninakushukuru kwa kuwa unatuongeza siku baada ya siku. Asante kwa ajili ya uzao huu ambao umenipa. Asante kwa ajili ya watoto hawa ambao Baba umenibariki nao. Asante kwa ajili ya hatima njema hii ambayo Bwana umenipa. Hii ni mishale katika mkono wangu. Baba, hawa ni hatima ya kwetu ya mbeleni. Asante kwa sababu Mungu wamezaliwa katika saa hii ili tupande mbegu hii itakayokwenda vizazi vingi. Nami nasimama Baba kutia muhuri na kuwapanda katika madhabahu yako na kusema ya kwamba hawataondoshwa katika madhabahu yako. Daima watalindwa katika nyumba ya Bwana. Watoto hawa hawatatumika katika madhabahu ya kipepo. Hatujazaa kwa ajili ya jehanamu Baba, lakini tumezaa kwa ajili ya ufalme wako Bwana. Baba, natamka ya kwamba hawa watoto ni kusudi ambalo Mungu amelikusudia. Utawatumia katika dimensions za namna mbalimbali. Mungu, ninawatia muhuri, ninanunua hatima yao na kusema hatima hii imelindwa. Shetani hana nafasi yoyote ya kuitumia kokote nje ya kusudi la kimungu. Ninawagonga muhuri kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, asante, wamelindwa, wametunzwa na wamehifadhiwa. Pokea baraka ya kimungu juu yako. Pokea nguvu ya Mungu aliye hai juu yako. Pokea uhai, pokea uzima ndani yako. Pokea mkono wa Mungu unaotenda miujiza juu yako. Magonjwa sio sehemu yako na uharibifu sio sehemu ya maisha yako. Umetunzwa wewe, umelindwa na umehifadhiwa katika jina la Yesu. Baba, ninakubariki kwa ajili yao. Asante kwa ajili ya mkono wako mkuu ambao unatenda kazi katika jina la Yesu Kristo. Hawatapungukiwa watoto hawa, hawatakuwa wahitaji, hawatakosa karo, hawatakosa mavazi, hawatakosa chakula katika jina la Yesu Kristo. Pokea mkono huu wa Mungu, pokea nguvu hii ya Mungu katika jina kuu la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Amen. Nisaidie kama umekaa karibu na mtoto aende kwenye darasa la watoto tafadhali, wapeleke, wasibaki huku, waende kwenye madarasa yao. Tuna program nzuri sana za watoto kwa ajili ya kuwajenga. Kama unavyonisikia nikiomba, ninaomba kulinda hatima yao. Ninaomba watoto hawa kupandwa katika madhabahu na wasitumike katika madhabahu yoyote ya kipepo, na ninazinunua hatima zao kwa damu ya Yesu Kristo kwa ajili ya kazi ya ufalme. Kwa hiyo lazima tuwaandae vema ili waweze kufikia kusudi hilo. Amina. Bwana asifiwe. Na kama ni mzazi, tafadhali nisaidie sana unapokuwa unamwombea au unahusiana na mtoto wako, usihusiane na mtoto wako katika namna ya kumlaani, lakini husiana naye katika namna ya kuibariki na kuilea karama na kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yake, ili kifikie kusudi ambalo Mungu amekusudia lipate kutimizwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Praise team, Mungu awabariki sana. Tumpe Yesu Kristo makofi kwa ajili ya timu hii. Mungu awabariki sana. Hawa ni watendakazi pamoja nami katika madhabahu hii, ninawapenda sana na ni watu wa thamani sana, ninawaheshimu na ninaheshimu sana huduma iliyoko ndani yao. Amina. Na wakati mwingine ninapata tu baraka nyingine kwa sababu nina timu kama hii. Haleluya. Ya, inanipa tu upenyo ambao Mungu amekusudia nipate kuwa nao. Amina. Ya, endelea kuwaombea, na pale ambapo unaguswa na maisha yao unaweza ukasimama nao na kuwategemeza. Haleluya. Wengi ni vijana, wengi ni wanafunzi na wanahitaji sana support yako katika maisha yao. Kwa hiyo vile unavyoguswa, haleluya, Yaguse pia maisha yao ili na wao wawe na kila sababu ya kuendelea kumpenda Mungu na kumtumikia Mungu. Amina. Ikimpendeza Mungu nitasafiri nao tarehe 12, 13, 14, 15, 16 na 17. Siku 6 nitasafiri nao kwenda Nairobi kwa ajili ya huduma. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Simpe Yesu makofi. Kwa hiyo nitasafiri na timu ya watu kama 9 hivi miongoni mwao au 10 vile Mungu atakavyotujalia. Kwa hiyo unaweza pia ukasimama pamoja nao. Ninatamani sana wapate nafasi ya kwenda kubariki watu wengine. Kwa hiyo nitakuwa nao Nairobi katika kanisa la Pastor T, lakini huduma katika mji wa Nairobi tutakuwa nao kwa siku 4-5 ambazo Mungu ametupa neema pale tarehe 12. Mungu ikimpendeza Mungu tutakuwa tukiondoka hapa na nitakuwa nao mpaka tarehe 16, Jumapili ya tarehe 16, alafu tarehe 17 tutakuwa tunarudi hapa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, na ukisikia kuguswa kuwa support wakati nasafiri nao, basi Mungu akubariki sana uweze kufanya hivyo, na Bwana akubariki sana. Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na madarasa mazuri sana. Tumemaliza jana darasa la kwanza la kwetu, na namshukuru Mungu jana tumebatiza watu 46? 44. Tumebatiza watu 44. Hallelujah. Yes, hallelujah. Hebu niwaone wale waliobatizwa jana tafadhali. Kama ulibatizwa, nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako. Simama kabisa kwa ujasiri pale ulipo kama ulibatizwa jana. Kimbia huku mbele, njoo huku mbele tafadhali. Kama ulibatizwa jana, hallelujah. Kimbia, kimbia, kimbia. We want to celebrate them. Hallelujah. Nataka tuwafurahie katika jina la Yesu. Amen, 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 amen. Hallelujah. Ongeza tena makofi, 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 makofi. Makofi, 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 makofi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi. Wengine wamepokea nguvu za Roho Mtakatifu kwa namna ya tofauti sana jana, na namshukuru Mungu sana. Wengine wamekuja ibada ya asubuhi, lakini hawa ni wachache. Amen. Hebu wageukieni pale, alafu tuwaambie ile sentensi yetu ya jana. Mnaikumbuka? Mnaikumbuka ile tulimaliza nayo? Mko tayari kwa ajili yao? Haya, 1, 2, 3, twende. Ile ya mwisho tulirekodi, mmesahau. Kuanzia sasa, si mnaikumbuka? Haya, 1, 2, 3, twende. Kuanzia sasa sisi ni watakatifu. 1, 2, 3, twende. Sisi ni watakatifu. Hebu sema kwa ujasiri. Sisi ni nini? Makofi kwa Yesu. Kwa hiyo hawa mwapokee, ni kanisa letu jipya kabisa ambalo Bwana ametupatia. Oh, haleluya. Mungu awabariki sana. Kuna mtu anataka kutoa ushuhuda wa nini kilitokea, mmoja tu au wawili hivi, nini kilimpata jana? Haleluya. Nataka kusema tu kidogo. Karibu. Nipe microphone ile nyingine tafadhali. Dakika moja tu hapa. Sogea tu hapa kabisa pamoja nami. Sogea hapa dada. Amina. Amen, amen, amen. Haleluya. Amen. Huku tafadhali, anakuletea microphone. Waambie mwingine mmoja, nataka mwanamume mwingine mmoja tafadhali. Haleluya. Aje atuambie nini kile kimetokea jana. Amina. Amen, amen. Hallelujah. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen. Amen.
Ninamshukuru Mungu. Nimesali mahali hapa miaka 6. Nilikuwa naogopa kufika ofisini kuonana na baba na mama. Nilikuwa naogopa hata washirika wengine. Lakini nimemwona Mungu akinipigania kwa maombi ya Pastor Dennis. Alinipokea, aliniombea, nikawa nikimfuata Pastor Cecilia. Nikamwambia Pastor, naomba uniombee. Akaniombea, akaniinua. Ninakumbuka nilikuja hapa baada ya Pastor kuniombea.
Nikapata kibali cha kuonana na mama. Nikamwomba mama, naomba uniombee juu ya mdogo wangu anatafuta kazi, amemaliza kozi ya jeshi. Mama akaniambia tuombe, kama ni Mungu, kwa mpango wa Mungu atapata kazi. Ninamshukuru Mungu, mdogo wangu amepata kazi siku ya jana, ameajiriwa. Na namshukuru Mungu kingine. Jana nilivyobatizwa, nimefurika kuomba kuliko kawaida.
Jana ulipobatizwa.
Ndio mtumishi.
Hallelujah.
Nilikuwa siwezi kuomba, lakini usiku wa jana nimekesha na fountain kuanzia saa 6:30 mpaka saa 12 asubuhi. Ninamshukuru Mungu kwa hiyo neema.
Hallelujah. Nani ameyatenda yote?
Ni Yesu Kristo pekee.
Yesu Kristo pekee. Amina.
Na cha mwisho namshukuru Mungu kwa kunipa ujasiri wa kusimama madhabahuni na kushuhudia, kwa sababu nilikuwa naogopa kuliko maelezo. Na leo nimesimama kwa ujasiri nikiwaangalia waumini wenzangu.
Amina. Kabisa.
Ninawasihi, simameni kanisani. Baba na mama anatoa huduma nzuri. Na siamini kama baba ningeweza kusimama hapa.
Umesimama.
Lakini leo nimesimama kwa ujasiri mkubwa sana.
Amina. Mungu akubariki sana. Asante, zidi kumpenda Yesu, endelea kuishi maisha matakatifu.
Amina.
Amina. Alice, unataka kusema? Aya, njoo useme. Amina. Amen, amen. Hallelujah. Amen. Kuna wengine jamani, watu wameokoka wiki hii, wamekaa kanisani miaka mingi sana, lakini wiki hii waliokoka. Hallelujah. Amina. Karibu sana Alice.
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mimi baba sio kwamba nilikuwa sijaokoka.
Ndio, wewe ulikuwa umeokoka.
Tangu darasa langu la kwanza niliokoka.
Amina.
Lakini baba alitufundisha vizuri sana kwamba sawa nilikuwa nimeokoka, nimefurika Roho Mtakatifu, lakini yamkini kulikuwa kuna matabia, kuna vitu vya zamani ambavyo nilikuwa sijavizika. Kwa hiyo jana mimi nilichokifanya, nilifanya kuzika vitu vyangu vya zamani vyote ili nifufuke upya na Roho Mtakatifu Kristo.
Kristo. Hallelujah.
Kwa hiyo nilikuwa naitimiza tu sheria, nikaa katika mstari ulionyooka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Jana baada ya kubatizwa.
Baba, jana nilijisikia nguvu ya ajabu sana. Kwa yale yote ulikuwa umeyafundisha nimeyaona jana kwamba kuna nguvu katika kubatizwa.
Umeona jana?
Usikae tu kusema nimeokoka, hapana, timiliza haki yote. Kwa sababu umeamua kuwa Kristo, tumika na Kristo, timiliza haki yote. Na Mungu ataendelea kutenda kazi katika maisha yako.
Amina.
Amina.
Amina. Zidi kumpenda Mungu na usimwache. Amina. Amina, amina. Amina. Mungu awabariki sana. Mpeni Yesu tena makofi kwa ajili yao wakati wanarudi kwa ajili ya kuketi. Mungu awabariki sana. Amina. Na muwasaidie waendelee kuishi maisha matakatifu na kumpenda Mungu. Amina. Nimeshangaa wengine wamekuwa na ujasiri leo, wanakuja mbele, wanaimba. Unaweza ukaona jinsi ambavyo wokovu unaweza ukafungua, na ni ubatizo na masuala ya wokovu kwa jumla yanaweza akakufungua ndani yako. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Na nimekuwa na wengi mmeona clip zinatembea wiki hii, si ndio eh? Mmeziona zile clip zinatembea? Wangapi wameziona clip zangu zikitembea wiki hii kwenye magrupu yetu? Yale yote nimekuwa nikiyafundisha katikati ya wiki. Bwana asifiwe sana. Hawajachukua chochote katika yale ambayo nafundisha Jumapili. Hayo yamekuwa ni ya katikati ya wiki. Kwa hiyo unayekosa katikati ya wiki unakosa vitu vikubwa. Amina. Kesho nitakuwa na darasa kwa siku nyingine 5. Ili itakuwa ni darasa letu la pili ambapo nitakuwa sasa nazungumza mambo ya msingi sana kama mshirika. Amina. Kwa hiyo ninawakaribisha nyote kwa siku nyingine 5 kuanzia kesho. Nitazungumza mambo ya msingi sana kama mshirika. Amina. Na yatakusaidia kukuinua na kukupeleka katika hatua nyingine. Amina. Amina. Basi weka mikono yako pamoja sasa wakati namleta mtumishi wa Mungu anayekwenda kulihudumu neno la Mungu leo, Pastor Venance Panja, na anapokuja kubariki maisha yako, mpigie Yesu Kristo sana. Amina. Amen, amen, amen. Amen.
Haleluya. Nimefurahi kukuona. Msalimie mwenzako, sema Bwana Yesu asifiwe. Hii ni salamu ambayo watu tukioga ofisini na huko mitaani kuna watu wanaogopa kusalimia wenzao. Na ukitaka kupima mtu ameokoka hajaokoka, piga kwa sauti kali, Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Utaelewa uzito wa hiyo salamu na thamani yake. Mwambie tena kwa nguvu, sema Bwana Yesu asifiwe. Mwambie tena kwa nguvu, sema Bwana Yesu asifiwe. Mwambie umependeza sana. Sema umependeza sana. Na kuna wengine hawajawahi kuambiwa nakupenda, mwambie nakupenda. Kama ni mdada unakuwa umeshamtabilia kwamba sasa naye atapendwa, sawa?
Mwambie tu nakupenda. Kama ni mke wa mtu alafu hajawahi kuambiwa nakupenda, basi atakuwa amebahatika kwa leo kuambiwa nakupenda sana. Mwambie nakupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, mimi nimshukuru sana Mungu kabisa kabisa kipekee na kwa ajili ya baba yangu na mama yangu Elizabeth. Nataka nikwambie kitu kimoja. Nilimpigia mama yangu nikasema, unajua na mamangu mzazi anaitwa Elizabeth. Kwa hiyo na huyu mama aliyeko hapa ni Elizabeth. Kwa hiyo mama, unawakilisha kabisa uwepo wa mama yangu mzazi hapa. Na kwa sababu wewe ni Elizabeth, basi ulitoka kwa Elizabeth. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na baba yangu, Mungu awabariki sana sana. Nawapenda sana kuliko mnavyoweza mkadhani. Na kwa heshima mlionipa kusimama mbele ya watakatifu hawa sichukulii rahisi. Hebu sema it's not simple. Kuna wengine hawajawahi kuongea Kiingereza, right? Hebu sema it's not simple. Sio rahisi kabisa. Okay? Na nataka nikupeleke moja kwa moja katika somo letu la leo. Somo letu la leo linahusu siri ya kushinda roho ya uchungu. Na kama unanisikiliza kwa njia ya redio, na kukaribisha kwenye somo linaloitwa siri ya kushinda roho ya nini? Ya uchungu. Nataka tu leo niongee kwa upole kabisa kwa sababu kuna watu nataka niongee nao moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimemwomba Mungu niongee kiualimu, nikuelekeze, nishare na wewe au nikushirikishe mambo ya muhimu sana katika ile eneo, kwa sababu kwa sehemu karibia yote yanagusa asilimia ya ushuhuda wa maisha ambayo pia nimeyapitia. Mwambie mwenzako, sema roho ya uchungu. Kwa nini inaitwa roho ya uchungu? Kwa sababu ni nguvu inayosababisha uchungu, na ni nguvu pia inayoweza kusababisha matokeo fulani ambayo yakawa dhahiri katika maisha yako, yakaleta madhara makubwa na ambayo yakawa wazi kabisa katika maisha yako. Sasa nimekuwa nikitafakari sana kama mwalimu pia wa lugha kwamba sasa tunaposema uchungu, kwa nini tunasema kushinda roho ya uchungu, alafu wakati huo tukienda hospitalini wale ambao wanakuwa wameshindwa kupata uchungu wanachomwa sindano ya uchungu ili wapate uchungu? Kwa hiyo nikawa napata shida sana namna ya kuliwasilisha hili somo ili lilete maana ya mlengo unaotaka kufikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kimsingi uchungu kuna maeneo unaweza ukawa nini? Mzuri, si ndio? Madaktari oye. Yaani ni kwamba kuna wakati fulani kama huna uchungu inabidi ufanye nini? Upigwe sindano ya uchungu. Na kama hauna uchungu na maendeleo, ili yatokee maendeleo, inabidi usikie watu fulani wakusumbue ili wakupige sindano ya uchungu upate sababu ya kufanya nini? Ya kupata uchungu. Nimewahi kuwasimulia kuna wakati fulani kwamba hata kama hujajenga nyumba unaweza kukutana tu na mwenye nyumba fulani akakusumbua, si ndio? Ili tu ujenge nyumba lazima upate nini? Uchungu wa kutokuwa na nyumba, kwamba sasa ngoja niwe na nini? Na nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Au tu wakati fulani ili uombe kwa ajili ya nini? Ya kupata mume. Anajirusha, anajiposti mwenzako ambao jana mlikuwa kwenye harusi. Anasema sasa nimepata wa kwangu, msinisumbue, si ndio? Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo unaweza ukaomba kwa msukumo ambao ni wa tofauti na yule mtu. Kwa hiyo uchungu kuna mahali fulani una nini? Una kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako, sema kuna eneo uchungu unaweza kuwa na kazi. Amekusikia? Si unakumbuka Penina alivyokuwa na mtoto, alivyokuwa anazomewa, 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 akapata msukumo mkubwa wa uchungu wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huo sio uchungu naozungumzia leo, nazungumzia uchungu wa msongo na matatizo na maumivu na misononeko ambayo mtu anaipata katika maisha yake ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Machozi, kupigwa, vinavyoweza kumkuta mtu alafu vikasababisha uchungu. Hapa tunapozungumza asilimia kubwa ya watu wana uchungu. Yaani hawa watu walio na uchungu ni hatari sana katika maisha, kwa sababu hili tatizo linamfanya akose vitu vingi. Yaani unaweza ukashangaa hata praise walivyokuwa naimba leo hapa, walikuwa naimba vizuri sana, si ndio? Wametufikisha katika viwango vikubwa sana. Lakini kama una msongo wa mawazo, yaani kama una uchungu, unaweza ukakuta pengine kwako ilikuwa ni kama kelele tu.
Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna siku moja nilikuwa nasoma, kuna mtu amerusha kwenye status anasema hivi, sasa naelewa ni kwa nini baba alikuwa hataki watu wafungulie sauti kubwa ndani. Haisei, kumbe sauti ya redio ikiwa juu havipatanagi kabisa na madeni. Unaona, wewe unasikiliza mziki mzuri kabisa, mwana kondoo wa Mungu, kama mama anavyoimba. Sasa huyu unaona unabubujika, baba kwake imekuwa ni kelele. Nini? Uchungu. Usifanye mchezo na uchungu. Mwambie mwenzako usifanye mchezo na uchungu. Uchungu unaweza ukasababisha hata chakula kitamu usikielewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafikiri umeshakujiuliza swali kwa nini Suleiman akasema mambo yote ni ubatili mtupu, sawa sana kujilisha upepo? Umeshakujiuliza nafikiri kwa nini? Kwa sababu alikutana na kitu kinachoitwa nini? Uchungu. Aliona wakati fulani hata kuwa na hela nazo ni tatizo tu. Kuna tatizo sasa, sioni la kunifurahisha. Hakuna yani akaona vyote ni yani ni uchungu, yani ni matatizo matupu. Ubatili mtupu. Unaweza kusema msichana mzuri, kuna mwingine anaona upuuzi kabisa huo, maana tayari ameshapigwa huko. Hey, huyu brother huyu mzuri, achana wanaume wewe. Unawajua wanaume au wajui? Yaani kwake wanaume ni tatizo kwa sababu aliyeko nyumbani ameshamletea tabu. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo nataka niongee na wewe kwa habari ya uchungu ikoje. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikuonyeshe kwanza kwa nini nilikuwa nazungumza kwamba hapa sijaenda kwenye somo. Hapa na notice za kutosha na nitaenda na wewe kwa spidi. Ila nataka nikuonyeshe napoenda kuanzia ni wapi. Chris, naomba unionyeshe zile picha kama umezitenganisha, ile ya past and present. Nataka nionyeshe hawa watu kuna sehemu fulani nimewahi kupita, alafu unaweza kudhani. Kuna brother mmoja nilikuwa naongea naye siku moja akasema hivi, unaweza kufikiri au ukakosea kufikiri. Hebu sema ukakosea kufikiri. Unajua mtu anaweza kawa anafikiria lakini anakosea kufanya nini? Kufikiria. Kwa hiyo unaweza ukakosea kufikiri, kudhani kwamba labda kuwa na kazi nzuri au kuwa na pesa au kuwa na namna yoyote ya vitu unavyoweza ukavimiliki, unaweza kufikiri kwamba hivyo ndivyo vinaweza kuletea furaha. Nataka nikuambie kwamba hivyo sio chanzo cha furaha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa kwenye nyumba nzuri, unaweza kuwa na access au una fursa ya kupata chakula kizuri au kazi nzuri, mshahara mzuri, lakini kama umekosa kuwa na amani katika moyo wako, haiwezi kusaidia. Utakutana na tatizo tu. Kwa nini? Kwa sababu ukikutana na kitu kinachoitwa uchungu ni tatizo kubwa sana. Hakinaga kitu kilicho kizuri mbele yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema kukosa radha ya maisha. Kwa tunaweza tukasema kwamba uchungu ni kukosa radha ya maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema kukosa radha ya maisha. Kukosa utamu wa maisha. Kukosa kuwa na uwezo wa kuyatazama maisha katika mtazamo ambao ni halisi na ambao unapaswa kuwa kwa mwanadamu wa kawaida. Kwa sababu mwanadamu wa kawaida ameumbiwa kujua nzuri na mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka Paulo siku moja anasema hivi, nimejifunza kuwa katika hali zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Amesema nimejifunza kuwa nacho na kutokuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimejifunza kuwa nacho na kutokuwa nacho. Kwa Paulo alijifunza kuwa na hali zote. Alijifunza kuwa na pesa na kutokuwa na fedha. Alijifunza kushiba, alijifunza kuwa na njaa, alijifunza kuumwa, alijifunza kuwa na afya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna wimbo mmoja ameimba mtumishi wa Mungu nani? Sifukwe. Anasema nimejifunza kudhiriwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wimbo naupenda sana na mtoto wangu ameuimba, nafikiri kama umeona huko kwenye YouTube ameimba imba naye, kwa sababu alinisikia kuna kipindi fulani nilikuwa nauimba sana ndani na yeye ukaingia ndani yake. Yeye akauimba vizuri kuliko mimi ninavyoweza nikaimba. Kuliko hata ambavyo nilikuwa nadhania. Kwa nini? Kwa sababu katika maisha haya unapaswa kujua mambo yote. Na wale ambao mtafanikiwa kusoma kitabu cha Finishing Well, kuna chapter ya 8, pia nilibahatika kuisoma ile chapter ya 8 au sura ya 8, inazungumza habari za enduring hardship and temptations. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pale pia unaweza ukapata picha kwamba sio wakati wote Ukadhani na kufikiria vibaya kuhusu hicho unachokipitia saizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usifikirie tu upande mbaya wa hicho unachokipitia saizi. Kuna wakati fulani unapitishwa ili kujua aina ya maisha hayo pia yakoje. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mshapata? Okay. Naomba unaona sasa hiyo hapo, huyu anayeonekana hapo ndo mimi hapa. Tunafanana yule jamaa. Siku moja mke wangu akaniambia, mume wangu, kumbe wewe nilikuwa najua umeshaanza kuzeeka, kumbe bado. Na sio kwamba nilikuwa sina gari, gari lilikuwepo. Sio kwamba nilikuwa siwezi kuvaa suti, suti ilikuwepo. Sio kwamba nilikuwa siwezi kukaa kwenye kiti kizuri, kilikuwepo. Sio kwa unaona pale ile ni smile, kuna mtu ananiambia cheka basi. Kuna ile ukiambiwa cheka basi unalazimisha kucheka, lakini kucheka hakuwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie mwenzako uwe makini na uchungu. Unaweza ukaanza kujikimbia mwenyewe, kumbe umejiingiza kwenye eneo ambalo huwezi kuchomoka. Hapo ni neema ya Mungu tu ilinitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakapofuatilia vizuri hili somo utaelewa hiyo maana yake nini. Mwambie mwenzako, sema maana yake nini ile. Unaweza ukawa mtoto, ukawa kijana, ukazeeka, lakini baadaye tena ukawa kijana kama ukiruhusu hiki ninachokifundisha leo kifanya kazi. Poa anacheka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua maana ya kuumwa, naelewa vizuri. Vizuri. Na sio kwamba nilipiga ile picha nikiwa naumwa, nilikuwa niko vizuri. Ila kuna vitu vilikuwa havijakaa sawa. Alafu usiseme wewe unajua hujasoma saikolojia wewe. Mimi nikwambia degree yangu ya kwanza nimesoma saikolojia, ushauri na unasihi. Kwa hiyo nilikuwa naelewa vizuri ninachokipitia, ili kwenda kurudi kwenye zile theory zote zikafeli. Zote ambazo nilikuwa nashauri watu wengine kwangu ziligoma. Mungu akasema nataka nikufundishe mimi ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alinifundisha kwamba yeye ni Mungu, hategemei falsafa zako na theory zako. Anategemea ujuzi wa kumjua yeye. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo hayo mema yatakapokujilia. Mwambie mwenzako, sema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo hayo mema yatakapokujilia. Na sio kwamba nilikuwa sina mafuta mazuri ya kupaka kama yale ya pale. Usije ukakosea. Usije ukakosea. Usije ukakosea. Nilikuwa nimenunua mafuta yalikuwa yanaitwa Wonder Oil. Ilikuwa inauzwa shilingi 40,000. Hapo nimeipaka lakini imegoma. Wonder Oil ni mafuta yalikuwa yanatengenezwa na watu wa Oil Frame. Na sasa hivi naona hayapatikani. Nilinunua Milk and Honey, nikadhani huu uso unaweza nikaukalishaje sawa sawa. Lakini ulikataa. Kwa nini? Kwa sababu uchungu ukikupiga unaathiri mpaka afya yako ya nje inayoonekana. Kwa hiyo usiruhusu uchungu ukupige. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako, sema usiruhusu uchungu ukupige. Nina picha nyingi sana hizo, nimeshare chache tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa wale wanaonisikiliza kwa njia ya redio wanaweza asipate, lakini nataka nikuonyeshe kwamba uchungu ni hatari kwa afya yako ya ndani na nje. Hebu sema kwa sauti, sema uchungu ni hatari kwa afya yangu ya ndani na ya nje, ya rohoni na ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuende na wewe katika kitabu cha, nimeshakupa utangulizi, kitabu cha Ebrania 12:15. Ebrania 12:15. Biblia inasemaje? Soma yote kwa pamoja, 1 2 3 twende. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Uchungu ni kupungukiwa neema ya Mungu katika maisha yako. Uchungu unaweza kuja kwa kupungukiwa nini? Neema ya Mungu katika maisha yako.
Uchungu unaweza kuja kwa kufikiri kwamba akili zako zinaweza kusaidia, kwa kufikiri kwamba pesa zinaweza kusaidia, kwa kufikiri kwamba njia unazozitumia bila Mungu zinaweza kusaidia. Unaweza kukaribisha uchungu kwa kufikiri kwamba ukitafuta mume wa kuolewa naye wewe mwenyewe binafsi ukampata atakusaidia, mke wa kuolewa, wa kuoa kwa kutumia nguvu na ujanja wako anaweza kusaidia. Nataka nikwambie kwamba kila unachokifanya unapokifanya bila Mungu hakiwezi kuletea matokeo mazuri katika maisha yako. Unahitaji kumshirikisha Mungu kwa kila jambo na kwa kila tendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuenda katika kitabu cha Mithali 4:23. Mithali 4:23. Tusome kwa pamoja. Biblia inasemaje? Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Maana ndiko zitokako chemchem za uzima. Mwambie mwenzako, sema linda moyo wako. Biblia ya Kiingereza sema linda sana moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako, sema linda sana moyo wako. Nilikuwa nimeandaa na picha zingine za tukio la juzi lililotokea tarehe 25 kwenye nyumba yangu, lakini nimeamua niziweke pembeni kwanza kwa ajili ya siku nyingine. Ila zipo ambazo zinaonyesha nyumba yangu ilivyokuwa imeungua na baada ya kutengenezwa sasa hivi inavyoonekana. Namshukuru sana baba yangu Bishop. Nilipokwenda kuona naye kwa mara ya kwanza kabla sijakwenda Sumbawanga, nilikwenda kumwambia picha halisi iliyoko nyumbani. Akasema, mzee, kule nyumbani aliyechoma nyumba amejulikana ni yule kijana aliyekuwepo tumemwacha nyumbani. Na amekiri wazi wazi, wala sio kwa siri, wazi wazi, na kusema kwamba ni mimi nimechoma. Sababu ni nini? Nilikuwa naiba magunia ya maalizeti, nilipouza, baadaye nikaona ili kupoteza ushahidi nichome nyumba. Baba aliniambia usianze kufikiri kutumia nguvu, aidha labda ya polisi au nguvu yoyote katika kushughulikia jambo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie hii kanuni imenisaidia kwa sababu tungeenda kwenye kanuni za kisheria. Kisheria kuna mambo mengi sana. Wanasheria wanajua. Anaweza akasema mimi sijafanya, alafu wewe una ushahidi wote kwamba amefanya. Unaweza ukaona ni kiasi gani ambavyo unapoona kwa uhalisia huo ukweli na kinachojibiwa haviendani. Kila siku unazidi kufanya nini? Kujenga uchungu na kupata maumivu ya moyo kwamba yani huyu bwana mdogo amefanya na anakataa na mimi najua kabisa kafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nilivyokwenda nikamwambia, wewe niambie ukweli nitakusamehe. Akasema ukweli wote na sikumtukana wala sikumpiga kofi. Nikamsema, tulikuwa mbele ya mchungaji wangu kama ulivyoniambia baba, kanisani tumekaa na bishop hapa, mimi pale, mama yake mzazi na mke wangu na rafiki yangu mwingine, tumekaa tunamsikiliza. Akasema, mama yake alitamani kuzima, nikasema tulieni, mwacheni mtoto aseme aliyoyafanya. Unasikia tu mtu nikachoma, nikanua lita 5, nikamwagia, nikachoma. Nikasema lakini ulifanya kitu kibaya sana cha kufikiri kuiba, alafu na nyumba nayo ukataka usiione na yenyewe. Kwa unajua ilikuwa ni hasara zaidi ya milioni 12 kwenda huko mbele, zaidi ya milioni 12. Lakini ile kanuni nilivyoitumia ilinisaidia kwanza mimi nilivyosema nimekusamehe, niliona moyoni mwangu nifanye limeondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ule mkakati wa kusamehe uliondoa tatizo na ukaruhusu baraka za kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa naangalia tu watu walionichangia zaidi ya milioni 2,600,000. Watu waliochangia pamoja na wewe. Hebu sema pamoja na mimi. Hata kama kuchanga basi rafiki zako walichanga, basi mume wako alichanga, basi wa baba wa hapa walichanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza kuona kile kitendo kiliruhusu baraka za Mungu zifanye kazi ndani ya maisha. Na mimi niliendelea kulala usingizi mzuri kama vile hakuna kilichotokea. Na mpaka leo hakuna kinachoendelea katika moyo wangu kuhusiana na yule bwana mdogo.
Ila yeye ndo ameendelea kupata shida huko, lakini nimeendelea kumshauri kwamba relax. Hivi unafikia, unajua unaweza mtu akakuua hivi, unafikia amekusamehe kweli? Hata kukutukana, unajua mtu bora mpige makofi mtukane, lakini kweli. Yaani mtu anataka kuchoma nyumba yako, wewe unachukuliaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Lile tendo limempa Mungu utukufu sana, kwa sababu kila aliyefika pale kwanza baada ya lile tukio anasema, aisee, kwa kweli wewe ni mtumishi wa Mungu. Yaani walikuwa wanasubiri waone kwamba nyumba imepona kwa moto, afu ndio sema mtumishi wa Mungu. Kwa kuna vitu vinasubiri kwanza upite eneo fulani, alafu baadaye ndio upate cha kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nasikiza ule wimbo unasema nisimamishe katika mlima wako. Unapandaje kwenye mlima? Swali. Muulize mwenzako, unapandaje kwenye mlima? Si unasema upande kwenye mlima huko juu alafu huone utukufu wa Mungu. Unapandaje kwenye mlima ukae kule juu? Unaona tu utukufu kirahisi namna hii? Kuna kazi ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako, sema unaelewa hayo? Sasa baada ya kusikia maana, hebu twende tuangalie sasa mambo yanayoweza kusababisha uchungu katika maisha yako. Mambo yanaweza kusababisha uchungu katika maisha yako. Jambo la kwanza, kwa mfano, mimi nimetoa tu mfano, yako mengi lakini haya ni baadhi tu. Moja inaweza kuwa ni matatizo yaliyodumu kwa muda mrefu bila kupatiwa ufumbuzi. Matatizo yaliyodumu kwa muda mrefu bila kupatiwa ufumbuzi. Haya ni moja ya vitu ambavyo vinaweza kusababisha mtu kupata uchungu katika maisha yake. Yaani unakuwa na tatizo, unalitafutia ufumbuzi, unafikiria kila siku, unawaza kila siku, ukiamka lipo, ukilala lipo, unasafiri lipo, unaenda kanisani lipo, unarudi lipo, unakaa lipo, unacheza lipo. Hilo tatizo lililokaa kwa muda mrefu bila kutafutia ufumbuzi linaweza kukuingiza katika mgogoro wa kuwa na uchungu. Jambo la pili, labda tuende katika mifano. Mfano labda tutoe mfano labda kwa mfano. Kwa mfano tatizo la kuugua au kuguza. Unaweza kuwa unauguza au unaugua we mwenyewe kwa muda mrefu, au umepimwa una ugonjwa ambao hauwezi kukuletea kupata majibu ya haraka haraka. Halo? Halo? Mwaka 2014 nimewahi kwenda hospitalini, wakaniambia pressure ilikuwa imepanda iko juu sana. Bwana una pressure. Wakaniandikia vidonge pale, wakanichoma na sindano ya kushusha pressure. Unajua nilikuwa naumwa, nimepelekwa na kibaiskeli pale mpaka nilitoa na taarifa ya wosia hospitalini. Niko na mke wangu nikamwambia hela fulani ziko kwenye akaunti, alafu kuna mtu fulani kuna hela yetu ipo kwake, kuna mtu fulani anatudai hela. Kwa hiyo mke akasema jamaa anakaribia kuondoka. Nikaona dakika 10 kuzimaliza haiwezekani. Hapa ni kama naondoka duniani. Kwa lazima niweke mambo vizuri. Kwa hiyo naelewa maana ya kuumwa. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Daktari akaniambia hivi vidonge utakunywa siku zote za maisha yako, na leo utakuchoma sindano ya kukushusha pressure iko juu sana. Nalia machozi na waza watoto wangu na waacha, watasomeshwa na nani? Hali itakuwaje? Lakini nikarudi kwenye neno la Mungu. Linasemaje? Yeye alitwaa udhaifu wetu na magonjwa yetu yote, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Nikasema tena, okay. Mungu asema mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu nisiloliweza? Nikasema Mungu, kwa hili unataka kunithibitishia kwamba hakuna neno usiloliweza na hakuna jambo ambalo litakuwa gumu kwako. Kwa hiyo kwa hili mimi naamini hili litaisha. Karudi nyumbani, soma vitabu, nasoma neno la Mungu, nasoma neno la Mungu, maombi ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaja bosi wangu kipindi hicho akaniambia, "Hey, hivi vidonge walivyokuambia kunywa, hakikisha unakunywa, moyo utasimama mwanangu, kunywa hivi." Nikamwangalia nikasema, hii hapana. Nikasema mama, mimi hivi bado natafakari. Kwa hiyo nikanywa siku ya kwanza, nikanywa siku ya pili, nikaacha kunywa. Kwa hiyo mimi vile vidonge niliwahi kufanikiwa kunywa vingapi?
Siku ya tatu niliwahi kunywa vitatu tu katika maisha yangu. Nikaachia hapo hapo. Alafu mpaka leo hata kama una vipimo tukitoka kwenye ibada wewe ni pimo, nina 120 kwa 70, ngoma ilishakaa sawa. Pigie Bwana Yesu makofi na vigeregere. Kwa hiyo mimi ni shahidi wa kwamba pressure inapona katika jina la Yesu. Mimi ni shahidi wa pressure inapona katika jina la Yesu. Natamka nasema mimi ni shahidi wa jambo hili kwa sababu nimeliona na nimelishuhudia limefanyika kwangu mwaka 2014 mpaka leo sijagusa hiyo dawa. Mpaka leo nikapima. Alafu mimi wanaambia tu, mimi mtu akija pressure hapa naishusha. Yaani kuna moja nimeshawahi kuishusha kirahisi kabisa. Kabisa. Ndugu unajua hapa nasikia sijui na nini. Nikasema wewe brother sikiliza, ngoja kwanza nikwambie kitu. Twende kwenye gari kwanza. Yaani bwana hapa kuna kitu kanakaba. Twende kwenye gari brother, twende. Tukaingia kwenye gari. Na aliyekuwa ameniita alikuwa ni mke wangu, akaniambia, Baba Fei, kuna baba mmoja mume wake nasikia ana hali mbaya sana pressure. Twende tukamsaidie. Nasikia ana hali mbaya sana. Nikasema huko ndio unakotaka twende. Tukaenda. Halo. Tulivyoenda pale, mimi nikamwambia twende kwenye gari. Tulivyoenda kwenye gari nikaanza kumsemesha, akisema mimi nacheka. Akisema hivi hizi point brother unazitoa wapi? Haya mawazo unayatoa wapi haya? Unajua bwana mimi, unajua wanasema, nikasema hapana. Nilivyoongea point zingine nini na nini na nini pale, nikaonyesha jinsi nilivyoidharau ile kitu, nikamkatia historia yote, nikampa data zote. Akasema twende tukaangalie, kuna jamaa mmoja anachomelea mashine yangu pale, tukaenda. Si baada hapo twende mjini, tukaenda. Si tukaenda hapo kwenda nyumbani imeisha. Haleluya! Biblia inasema yeye alitwaa udhaifu wetu na magonjwa, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa kupigwa kwake wewe umepona. Kwa kupigwa kwake mimi nimepona katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya! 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 Kwa hiyo hakuna lisilowezekana. Kwa hiyo hata ukiwa unapita katika magonjwa kama haya unaweza ukatishwa. Na ngoja nikusimulie, kuna ugonjwa mwingine nimewahi kukutana nao. Yaani wewe acha maisha, acha kabisa, wewe acha kabisa. Kuna uvimbe unatokea kwenye sehemu ya haja kubwa. Na wangapi wanaofahamu unaitwa bawasiri kwa Kiswahili au hemorrhoid madaktari. Nilikutana na ile ngoma zimeota mbili. Nikaenda hospitalini wakasema hapa ni operation. Nikasema hapa mziki kama kawa, kama ilichomoka pressure na hii ngoma lazima ifanye nini? Ichomoke. Karudi nyumbani sasa. Mama anasema sasa, nikasema mimi siendi kufanya operation. Daktari ananiambia, vipi Misa, ulienda nani? Nikasema aisee, mimi kule sifanyi operation. Kwanza nimeambiwa kwamba nasikia hata ukifanyia operation inarudi tena. Kwa hiyo mimi sichagui maisha ya kufanyiwa operation, ya kuchunguliwa chunguliwa huko. Alafu wewe hujui. Alafu wewe hujui. Mpaka nimewahi kumwambia mke wangu, hebu chungulia angalia ni kubwa kiasi gani. Wewe unaweza? Najua mkishaoana mnakuwa kama vile Baba Femi naogopa sasa chungulia. Cheki ndefu kiasi gani. Lakini ile kitu, hebu sema ile kitu, halo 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 halo. Hebu sema ile kitu. Nikaiazimia moyoni mwangu kwamba sitofanyiwa operation kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hili nataka niwe mwalimu wa kutokufanyiwa operation kwa jina la Yesu. Ilichomoka bila operation. Kwa hiyo leo natangazia, kama wamekuambia unayo, unaweza usifanyiwe operation. Kama wamekuambia ipo, inatokaga bila operation kwa Mungu aliye hai. Huna haja ya kutembea unasononeka. Na ile kitu ni mbaya kwa sababu unapokula chakula unawaza kitatoka tokaje. Yaani unawaza. Wenzako wanakula wanamumeleka, unawaza sasa okay fine, ngoma inaingia vizuri lakini sasa kutoka itakuweje? Wenzako wanakuja wali wanakuja, wewe unawaza mimi hii kitu itatoka tokaje? Kwa kadiri unavyokula ndivyo kadiri unavyotengeneza mstari wa kutoka unakuwa mrefu zaidi. Mwambie mwenzako, sema wewe sikiage haya mambo.
Ilitoka bila operation. Na nikaenda kanisani nikazungumza, nikatoa ushahidi. Bwana Yesu asifiwe, nilikuwa na hivi na hivi, ngoma imeondoka bila. Nikapata wateja kama wanne hivi wa kuombewa. Sababu kuna wengine waga hawasemi. Sisi hata redio tunaongea, hata kwenye TV tunaongea, kwa sababu Mungu ametupa tupite hapo ili tuseme hapo. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele glory. Hallelujah! Hallelujah! Hakuna lisilowezekana. Hakuna lisilowezekana. Paulo anasema kwamba nimejifunza kudhiriwa, naongea stori yote, lakini mwishoni anasema na yaweza mambo yote katika yeye anitiae nguvu. I can do, ninaweza mambo yote, sio moja, mawili, matatu, yote yanawezekana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa kama amekwambia usiogope, mimi naijua, alafu wewe inaondokaga yenyewe, sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Kaonekana kwa sababu unajua mimi hata mimi Bwana inauma hicho kitu, nashindwa hata kukaa, yani nakaaga pembeni hivi, yani huwezi hata kukaa. Hakuna kulala usingizi. Yani kila kitu kinakataa. Bwana Yesu atusaidie sana. Jambo lingine nilikutana na vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo. Nimewahi kuinama hivi nikaona kama vile giza limepita mbele yangu. Brother mmoja akaniona nafumba macho katikati ya stand kabisa hivi. Wakati huo nilikuwa sina hata gari, sina hata pikipiki. Fanya hivi. Akaja yule kaka akasema, "Hey brother, vipi?" Nikasema, "Ise, naumwa sana." Nini? Vidonda vya tumbo. Sasa panda kwenye gari. Alikuwa na kaescudo fulani, ka short chases. Sasa panda kwenye gari. Nikapanda. Anavyoendesha hata gari lenyewe linaniumiza. Yaani anavyocheza hivi kama vile hapa panapo panacheza. Sasa unapataje ladha ya gari kama ukitana na vidonda vya tumbo? Unavielewa, unavisikiaga tu. Jasho linanitoka. Pata mateso mengi sana. Kila kitu kwa masharti. Nikinywa chai inanisumbua. Nikila maharage inanisumbua. Nikila wali ni tatizo. Nikinywa juisi ni shida. Nikila maembe ni tatizo. Mananasi ni shida. Kila kitu ni tabu. Coca-Cola nikigusa, yani hapo hapo mnanibeba. Hapo hapo haichukui round. Hapo hapo mnanibeba. Vidonda vya tumbo. Shida ni nini? Nakwama wapi? Mwambie mwenzako sema unakwama wapi? Mwambie mwenzako sema unakwama wapi? Kuna uchungu ndani ya moyo wako. Kuna vitu umevibeba ndani ya moyo wako umeshindwa kuvitupa. Bwana Yesu atusaidie sana. Nilipoingia kuvishughulikia navyo vikafanya nini? Vikachomoka. Wewe nipe Coca hata hapa wakati naendelea kuhubiri naipiga vizuri bila shida. Na kwa bahati nzuri haiondoi upako wakati naendelea kuhubiri. Unaweza ukaendelea kunywa tu. Alafu point zikaendelea kutiririka vizuri tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako sema yote yanawezekana katika jina la Yesu Kristo. Tatizo la ndoa hilo sijalipitia. Mungu anafikia anaona hapa hapa sipawezi. Naona Mungu aliona hapa sifanyi, hapa sipawezi. Hilo silijui na silitaki. Mungu asinijaribu kabisa kunipima hapa. Haleluya! Lakini wewe unaweza kuwa unapitia hilo, nalo linawezekana. Wako ambao walishindwa kutafutia solution ya hilo tatizo, wakaenda mahakamani, kwa wazee wa kanisa, kwa wazee wa vijiji, kwa mabalozi, sijui kwa kina nani, sijui huko mahakamani wameenda, wameshindwa. Waliporudi kwa Mungu likaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata kama liko kwako linaweza kuisha pia. Hilo pia linaweza kusababisha uchungu. Na jambo lingine, kudhulumiwa. Kudhulumiwa au kutapeliwa mali au fedha. Juzi juzi nilikuwa nimekutana na madada fulani wangapi wachache, sijui wawili, walikuwa wawili. Tulikuwa na pastor pale. Pastor baba nani saizi? Wadada wametapeliwa. Kutapeliwa. Unaweza kukuta mtu analia, ametapeliwa fedha, amedhulumiwa haki zake. Hilo pia linaweza kusababisha maumivu yasiyokuwa na mwisho. Na mimi pia nimewahi kupigwa hela ya maana ya kutosha. Na sikusema kwanza. Kanalo mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Tunakaribia mwaka. Mke wangu akaniuliza, Baba Fei, hela zote zile ziko wapi? Mbona kama nikasema nisije kaonekana hapa nimehonga, ngoja nifunguke tu. Bwana, nimetapeliwa. Ilikuwaje? Hivi na vile. Na mtu nayempenda sana. Ikanisumbua yeye sasa siku hiyo ndo akashindwa kulala. Nikasema wewe mama achana nalo. Mimi nimelia nalo hapa, nimeshalishinda. Wewe lala usingizi. Tutakufa hawa jamaa wataendelea kula bata. Wewe relax. Zaidi ya milioni 20 hadi cash. Cash. Oh, huyu dogo anachoma juzi hapa tu hela tu nikaona kama anarudia marudia ambayo mimi nishali of court nilishafanya. Nishalipiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hili pia linaweza kusababishia maumivu makali katika maisha yako. Jambo lingine, kusalitiwa, kusemwa vibaya na watu, kukorofishwa, kutofikia matarajio yako, kupungukiwa na neema ya Mungu kunaweza kusababisha kuwa na msongo wa mawazo au kuwa na uchungu. Hasira kali. Kuna watu wanajisifia, usinione hivi, mimi nina hasira naweza nikanyonga mtu. Hiyo sio sifa ya kujisifia. Tena usinisumbue, mimi naweza nikakupoteza hapa. Hiyo sio heshima na sio sifa. Itakuletea matatizo bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusema vibaya. Na kuna watu wengine huwa mambo yao kila siku anakuwa anawaza juu ya watu. Yaani fulani anasema mimi hivi. Yaani mimi ni wa kuniambia hivi. Mimi ni wa kunifanyia. Unapozidi kuongea unajiambia mwenyewe, unasema, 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 kile kitu kinatengeneza matatizo katika moyo wako, na moyo wako hauwezi. Biblia inasema hauwezi kukaa na uchungu zaidi ya masaa 12. Inasema usiache uchungu kakaa na wewe mpaka jua linafanya nini? Linazama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako, sema hasira sio za kukaa nazo zaidi ya masaa 12. Soma Efeso 4:26. Efeso 4:26. Efeso 4:26. Biblia inasema hivi, muwe na hasira. Hebu mwambie mwenzako uwe na hasira, ila usitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Kwa kitendo cha kukaa na uchungu zaidi ya masaa 12, unajiletea magonjwa yasiyokuwa na tiba ndani ya moyo wako, ndani ya maisha yako. Kuna magonjwa mengi sana yanasababishwa na matatizo ya uchungu. Na 90% na kitu huko, magonjwa mengi yanasababishwa na stress au uchungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema uchungu, msongo wa mawazo. Unaweza ukakosa hata kulala usingizi. Na dalili hiyo ni mojawapo. Ukianza tu kuanza kutokulala usingizi tu, unashangaa usingizi umeondoka. Wewe ujue unakokaribia kuelekea ndo huko tunakopita pita wenzako. Tunakosema huko, tunapokufundisha maana yake usije ukaenda huko. Mwambie mwenzako usije ukaenda huko. Utasikia kizunguzungu, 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 nishikeni, nishikeni. Umeruhusu mwenyewe. Unafikiria nini? Mwambie mwenzako sema unawaza nini? Ukianza tu mwe, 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 unajipeleka kwenye hatari ya magonjwa yasiyo ya kuambukizwa. Sukari. Hiyo na mimi sijawahi kuipata na sitaki kabisa kwa sababu ina masharti mengi. Hallelujah. Na mimi napenda kula, usikaone kamwili kamekaa hivi. Napenda penda kweli. Bwana atusaidie sana. Hallelujah. Haya madhara, twende haraka haraka. Madhara ya uchungu. Madhara ya uchungu. Zifuatazo ni athari ambazo zinaweza kutokana na kuishi na uchungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja, vidonda vya tumbo nimekwisha kusema. Mbili, pressure au sukari, magonjwa yasiyokuwa ya kuambukizwa kama hayo. Utasikia figo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo vinaweza pia vikasababishwa na uchungu. Jambo lingine linaweza kusababisha madhara mengine yanaweza kuwa ni kuharibu tabia, au utajikuta unaingia katika tabia mbaya ambayo ulikuwa hujaizoea. Kukosa hamu ya chakula, kutokufurahia uzuri wa vitu. Nimezungumza kwamba kuna watu hawawezi kufurahia uzuri wa vitu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuingia kwenye tabia mbaya, unakuta tu mtu mlikuwa naye kanisani yuko vizuri, mshirika mzuri, anashiriki vizuri katika ibada na katika huduma zote. Kwa sababu tu ameingiza vimaneno fulani vimeingia pale katikati. Hebu mwambie mwenzako, sema vimaneno fulani hivi. Wewe usione hapa pana siri kubwa. Akishakutana na hizo siri kubwa, moyo umechafuka, ibada inachafuka, wana praise akiwaona pale anaona kama watu fulani tu wanafanya maigizo pale. Unakuta uhusiano wake na Mungu unaharibika. Tabia zake zilizokuwa zimezoeleka, zilizokuwa nzuri zinaondoka, zinakuja tabia za ajabu ajabu. Kwa nini? Kwa sababu amepigwa na uchungu, umeharibu mahusiano yake na Mungu. Mwambie mwenzako, sema uangalie sana usije ukapungukiwa neema. Shina la uchungu likaingia, likawakwaza na watu wengine. Unaona sasa tatizo la shina la uchungu ni kwamba linakwaza na watu wengine. Mtu mwingine akiwa na uchungu anatoa maneno yenye kuharibu watu wengine. Mwambie mwenzako, sema angalia maneno. Biblia inasema maneno mabaya hufanya nini? Huharibu tabia. Mwambie, mshike mwenzako vizuri. Kuna wengine hawaongei, ndio wenyewe wanachama wenyewe vikao vyao wanajengana katika roho ya giza huko, wanajengana katika roho ya kuharibiwa. Kuna watu wanasikiaga maneno ndani ya kanisa, na maneno anayosikia yanazidi kumtenga na madhabahu. Ukikuta unakutana na maneno mabaya mabaya yanayokuondoa kwenye connection ya kimungu, jiepushe na hayo maneno. Na ukishakutana na watu wa namna hiyo, hao ni mawakala wa giza, ni wachawi tu, sema hawana vitendea kazi vya kuloga. Wanaharibu afya yako, wanaharibu furaha yako, wanaharibu connection yako na Mungu. Pigie Bwana Yesu makofi kama mnanielewa. Hebu kama mnanielewa punga mkono wako hivi. Hivi si umeshawahi kuona kanisani mtu tu akishakuona kuna watu fulani wao huwa wanasemaga mabaya tu, si ndio? Wao wanaonekana wana top secrets tu za kuzungumza mabaya mabaya kanisani. Mimi bahati nzuri tu kwamba katika maisha yangu nimekuwa nikijiepusha sana na hao watu, kwa sababu moja atakachokifanya watakukosanisha na baba yako wa kiroho kabisa. Watakukosanisha na viongozi wako wa kanisa. Utakuta mwingine anakukosanisha na mzee wa kanisa, anakukosanisha na kiongozi wa idara, anakukosanisha na kiongozi wa praise, anakukosanisha. Anasema usione yani hapa mambo ni makubwa. Kwa unakuja kanisani una uchungu, hauna furaha. Asubuhi ya leo maneno haya yakusaidie kutoka katika kifungo cha namna hiyo katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Pigie Yesu tena makofi na vigelegele, glory. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende haraka haraka sasa kipengele cha mwisho, kushinda roho ya uchungu. Maana hapa lazima tumalize gia zote ziishe, tufunge hesabu. Mwambie mwenzako, sema kushinda roho ya uchungu. Unapenda kuishinda roho ya uchungu? Bwana Yesu asifiwe. Hivi mnafikiri uchungu ni mzuri kweli? Mlivyoona picha zangu pale na ni mchezo? Eh? Unafikiri mtu akitaka kuniletea hiyo ngoma tena namuelewa kirahisi hivi? Kwa mimi nilishasema pigeni, hata kama ni kuchoma gari wewe choma tu, mimi nitaendelea huo muziki siutaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kukubali kabisa mtu anipeleke katika hicho kifungo. Naelewa vitu vyovyote au viashiria vyovyote vinavyoweza kunipeleka hapo, navielewa, sivitaki kwa jina la Yesu aliye hai, kwa sababu vitakuzuia mpaka hata kuomba. Biblia inasema enyi waume, hebu waume oye, enyi waume muishi na nini? Na wake zenu kwa akili. Na wewe dogo sasa umeshaoa, mtumishi wa Mungu, si ndio? Kwa sasa hivi unaweza ukashangaa hata nakwambia hata punch huwa zinagoma. Ukishakuwa na uchungu hazitoki. Hazitoki. Lakini ukiwa umefurahi vizuri, unakuta na kasauti nako kanafanya nini? Kanaenda juu vizuri. Tena niangalia, uishi na wake zenu kwa akili kama na kuwapa heshima kama viumbe visivyokuwa na nini. Hebu jifanyeni kama hamsikii wakina mama, sawa? Sawa? Jifanyeni kama hamsikii, ili kuomba kwenu kusije. Manake unaweza ukavurugwa hapo, ukajikuta unaendesha gari kama vile unaenda huku, kumbe unaenda huku, sawa? Unaweza kuwa unaona ramani zingine za dunia zinasoma kwenye kioo na site mila. Nini? Umeshavurugwa nyumbani. Usifanye mchezo. Na ndio maana mimi katika vitu ninavyoviogopa ni kumkorofisha mke. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Siwasikii. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mke wangu nilimwambia, mke wangu unaitwa Faraja kwa sababu Mungu alishajua kwamba wewe ukinivuruga sitaweza kubeba, yani mziki wake siwezi. Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako sema jinsi ya kuzuia au kujilinda. Bwana Yesu asifiwe. Kushinda. Mithali 4:3. Tumeshasoma hiyo. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchem za nini? Za uzima. Kwa hiyo linda moyo wako usije ukavamiwa na uchungu. Kila chochote, kitu chochote kinachoweza kusababishia uchungu, waambie wewe kiache. Kama ni kusamehe, samehe. Kuna watu wengine huwa wanafikiri kwamba wakisamehe watakuwa wameishiwa au wataingia hasara kubwa. Bora usamehe, utapata baraka nyingi sana kuliko usiposamehe. Faida za kusamehe ni kubwa kuliko hasara unazoweza kupata usiposamehe. Jifunze kusamehe. Mwambie mwenzako sema jifunze kusamehe ili ulinde moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze. Tumejifunza pia asubuhi wakati mtumishi wa Mungu anafundisha jinsi ya kanuni za kufanya nini? Wangapi mlikuwa hapa asubuhi? Za kuishi katika neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Amefundisha vizuri sana. Ndio maana mimi huwa napenda nihudhurie ibada zote ili nipate full dose. Hebu sema full dose. Mimi na familia yangu tumezoea kuishi katika namna hiyo ya kupata ibada zote mbili kwa namna yote ile ili zitusaidie, ni kwa faida yetu sisi wenyewe. Sema sasa kwa sababu kuna kuwa na Kiingereza, basi kama kinakuzingua wewe achana nayo tu. Mungu akusaidie, sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna namna fulani Mungu huwa anaongea na sisi hata kama lugha huijui, unaelewa. Sijui kama umeshakuelewa. Umeshakuona mtu, mimi Kifaransa sikijuagi kabisa. Sasa kuna rafiki zangu fulani wako kule Kongo, wakiwa wanahubiri kwa Kifaransa, huwa naangalia tu hivyo wanavyoenda tu. Lakini napata kitu hivyo hivyo. Sasa nifanyeje? Sijui. Na mimi sijui kabisa, yani sipataki kaneno hata kamoja kwa Kifaransa. Sijui kwa nini. Labda wakitumbukiza kwa Kiingereza. Sasa wewe hata kama vile uelewi, kuna namna fulani Mungu atasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema linda sana moyo wako, maana ndiko, hebu sema ndiko zitokako chemchem za uzima. Kwa hiyo manake afya yako inatoka kwenye nini? Kwenye moyo. Haleluya, haleluya. Jambo lingine, jiepushe na maneno mabaya, maana maneno mabaya huharibu tabia njema. Wakorintho wa kwanza 15:33. Wakorintho wa kwanza 15:33. Wakorintho wa kwanza 15:33. Anasema msidanganyike. Hebu sema msidanganyike. Haya, tusome yote kwa sauti, maana kuna watu wengine wanaweza kaanza kulala hapa. Msidanganyike. 1 2 3 twende. Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwa hiyo jiepushe na maneno yanayoweza kukuharibia siku. Hebu sema kuniharibia siku. Biblia inasema anayetaka kuiona siku kuwa njema azuie nini? Ulimi wake usifanye nini? Usinene mabaya. Kwa hiyo jiepushe na kitu kinachoitwa maneno negative. Kuna maneno mengine watu wanakuwa negative, yani ukutana nao negative. Yaani mimi hata ukija ukanitabiria nikiona kumbe nitabiria neno sijalielewa vizuri nalikataa kwa jina la Yesu hapo hapo. Maana siku hizi kuna zuka watu wanatoa tu unabii, wanafumua unabii lakini hawatupi solution ya unabii. Baba umefundisha somo zuri sana wiki iliyopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema unabii. Na sasa hivi watu wamekaa tu, yaani muda mwingi anataka katabiriwe. Haya, ukitabiriwa what next? Naona kuna roho fulani. Haya, nifanyeje sasa baba? Nimeona kweli umeona, nifanyeje? Nimeona mke wako ni mchawi. Hebu fikiria mtu anakuambia tu mke wako mchawi. Alafu ndiye amekupa mtaji au ndiye anaendesha biashara au ndiye anayefanya kazi. Anakuambia mke wako mchawi. Kwa nini usipate msongo wa mawazo huo unabii ulioupata kwa mfano? Au ndiye aliyebeba huduma yako mtumishi wa Mungu nani? Nani po? Ndiye ameibeba huduma yako alafu anakuambia huyo huyo ni mchawi. Bwana ananiambia ni mchawi. Sasa umuulize hapo hapo. Yaani akimaliza tu kusema nifanyeje? Maana maelezo yaliyokuja yamekuja. Sasa nifanyeje? Au baba kwa mfano tu hapa sasa mtumishi wa Mungu, Mungu ananionyesha mama ndio kizuizi cha huduma. Huduma imekuwa iko hivi afa anakuambia ndio kizuizi. Sasa yote hivi ilivyoenda hivi kuna kizuizi tena hapa hapa.
Nani tena? Kwa nini usipate msongo wa mawazo kama ukishakutana na maneno kama hayo? Tunayakataa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu sema, ninakataa kila unabii, ninakataa kila sentensi, ninakataa kila maelekezo yaliyokuja katika maisha yangu, yaliyotengenezwa kama kizuizi cha hatima yangu. Ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Niseme nisiseme? Unajua mimi Mungu amenipa neema, nikilala usingizi huwa naonaga vitu vingi sana. Mpaka juzi hayo matukio yalitokea nilikuwa nayaona. Sasa akiamka asubuhi tunaanza kuwaza, hivi sasa itakuwaje ile ndoto ile itakuwaje? Na kuna mambo mengine kabisa yanakuja kwa msisitizo kwamba hili lilivyokuja halina reverse, lazima litokee, linasubiri ratiba yake. Lakini baadaye Mungu akanifundisha namna ya kupita katika hilo eneo. Hata nikiona naambia Mungu asante kwa sababu nimeona, kwa sababu umeniandaa nipite salama. Kwa sababu nijapopita katika moto hautaniteketeza, maana ulijua moto upo na nitapita. Nijapopita katika maji mengi hayatanigharikisha, kwa sababu ulijua maji yapo na nitayapita. Kwa hiyo hata kwenye jaribu lako, hata kwenye tatizo lako, utapita salama katika jina la Yesu aliye hai. Shida yako huwaga unakosa upate wapi neno. Na ukishindwa pigia hata baba mwambie share. Mimi siku nikamwambia baba huku ameniambia moto. Alivyosema relax kila kitu kitakaa sawa. Nikasema nakomaa hapa hapa. Relax kila kitu kitakaa sawa. Relax kila kitu kitakaa sawa. Maana amesema moto unawaka, lazima nisikie unazimazimaje katika jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo neno ndilo litakalo nielekeza unazimazimaje, ninapitapitaje hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, sema unapita pitaje hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, jambo lingine, usiyaruhusu mazingira ya kutafsiri hali unayoipitia. Isikutafsiri wewe. Usiache tatizo likupe jina. Wewe lipe jina tatizo. Usiruhusu majaribu unayopitia ya kulebo au ya kuandike jina lako ni nani. Wewe andika jina lako katikati ya hayo matatizo yanayopitia. Sema mimi nitapita katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Usiruhusu majaribu ya kupeperushe, yapeperushe majaribu. Usiruhusu matatizo ya kupeperushe, wewe yapeperushe matatizo. Wanaposema pole, wewe waambie asante sana, kwa sababu nimekwisha kupita tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna majaribu yanaweza kukupa jina. Huyu aliyeshindwa, huyu amekwama, huyu aliyefeli, huyu aliyekosa kazi. Umekosa kazi. Unafahamu maana kukosa kazi maana yake nini? Ni jaribu, ni shida. Usiruhusu mazingira ya kuendeshe. Usiruhusu mazingira ya kuposition. Wewe ya position mazingira. Sijui kama kuna mtu ananielewa katika jina la Yesu. Hebu mwambie mwenzako, sema ya position mazingira. Ya control mazingira. Moja ya kazi ya elimu ni kumsaidia mtu kuweza kumudu kuishi katika mazingira. Na elimu ya ufalme wa Mungu ni kumsaidia mtu kuishi katika mazingira yanayomzunguka. Biblia inasema ishike sana elimu, mshike sana elimu, usije ukamwacha akafanya nini? Akaenda. Maana ni uzima wako. Sio elimu ile tunayosoma peke yake tu kule shuleni, ni elimu ya utukufu wa Mungu. Sema amina. Hebu sema ni elimu ya utukufu wa Mungu. Ni elimu ya kumjua Mungu. Ukimjua sana Mungu utakuwa na amani, na ndipo utakapokuwa umefungua mlango wa baraka za maisha yako. Shike mwenzako mkono, sema unanielewa ninachosema. Mwambie unaelewa kinachosema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia katika kitabu cha Mithali 16:24 nasema hivi, maneno yanayopendeza ni afya katika mifupa. Usiruhusu mtu azungumze katika mazingira yako na akakuletea shida katika mazingira yako. Ruhusu neno la Mungu liseme katika mazingira yako kwamba wewe ni nani.
Lizungumze ahadi za maisha yako. Lizielekeze ahadi za maisha yako kwamba hizi ni za kwako. Neno likumilikishe stahili ya maisha yako. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Mimi kwa neno naamini kwamba hapa napita tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kiwango hiki cha maisha napita tu. Mimi kuna level Mungu ananipeleka. Mwambie mwenzako kusema kuna mahali Mungu anakupeleka. Huwezi kwenda kule bila ushuhuda. Lazima ukaseme ulikopita umekutana na nini na Mungu amekusaidia nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi na vigelegele kama unaelewa. Unajua kuna watu hawajui kwamba wako mahali gani. Mwambie mwenzako, muulize swali mwenzako, unajua hapa ni mahali gani kwa ajili yako? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, sema hapa ni Sayuni, mlima wa Bwana. Ukitoka hapa utakumbuka. Unaona wana wa Israeli walipofika Babeli wasema kando ya mto Babeli ndipo tulipoketi, tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Walipoondoka sehemu ya sifa walilia machozi. Hata walipowaambia waimbe kama walivyokuwa naimba MTBC walifeli. Kuna watu wanaweza kuchukua kwenye Bongo Flava wakasema hebu imba kama ulivyokuwa unaimba Sayuni, ukashindwa kuimba kule. Huwezi kuimba nyimbo hizi kule ugenini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Bwana Yesu makofi tena na vigelegele, glory. Jambo lingine la muhimu, twende kitabu cha Timotheo wa kwanza 4:14. Dumu katika fundisho. Unaweza kaandika kwa ajili ya kumbukumbu. Unaweza kaandika kwa ajili ya kumbukumbu. Kutoka 3:2 3 3:2 2 3:2 mpaka 3, yafikirini yaliyo juu wala sio yaliyo chini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia unaweza kusoma kwa ajili ya kumbukumbu yako Warumi 8:28. Hizo zote ni ahadi ambazo Mungu amekupa, unaweza kusimama nazo. Lakini pia la mwisho kwa somo hili, usihukumu, usije ukahukumiwa. Korintho wa kwanza 3:5. Unaweza tukasoma hiyo kwa kumalizia. Korintho wa kwanza 3:5. Korintho wa kwanza 3:5. Fungulia hapo Korintho wa kwanza 3:5. Mwambie mwenzako, sema usihukumu. Biblia inasema basi, hapo nimefikiri nimekosea kidogo, samahani. Ni 4:5. 4:5. Fungulia 4:5 ya. Soma kwa sauti tu pamoja, twende. Basi ninyi msihukumu neno kabla ya wakati wake, hata ajapo Bwana ambaye ataya yaliyo sitirika ya gizani na kuyadhihirisha mashauri ya mioyo, ndipo kila mtu atakayepata sifa yake kwa Mungu. Mwambie mwenzako, sema usihukumu. Usiwahukumu watu kwa kile unachokipitia wewe. Haleluya. Mshike mwenzako mkono, sema usihukumu. Kwa sababu kipimo cha hukumu unayotoa ndio kipimo cha kizuizi cha baraka zako kwa Mungu. Usihukumu kiwango unachokisema. Unapomsema mtu vibaya, unapomhukumu mtu mwingine, ndipo unapojihukumu wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie umebarikiwa hata kama yeye anakusema vibaya. Haleluya. Usichukue muda mrefu kufikiria watu wanaokusema vibaya. Tena hilo nasema, narudia, usichukue muda mrefu kufikiria wanaokusema vibaya. Wala usitazame mambo hayo kwa mtazamo mbaya. Yatazame vizuri tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe hesabu kuwa ni baraka unapopita katika hilo eneo. Pigie Bwana Yesu makofi na vigeregere. Hesabu kuwa ni baraka na furaha unapopita katika hilo eneo, kwa sababu Mungu anajua kwa nini unapitia. Na unapopita katika hiyo shida, Wewe unachokiona ndicho utakachokipata. Unapoona baraka katikati ya shida, manake baraka zitatokea tu. Mwambie mwenzako, sema unachoona ndicho unachopata. What you see is what you get. Mungu alimuuliza Musa, unaona nini? Na mimi leo nakuuliza unaona nini? Muulize jirani yako, sema unaona nini? Katika hilo unalolipitia leo unaona nini? Unaona kuna mlango wa kutoka? Kile unachokiona ndicho utakachokipata. Kwenye kompyuta wana hiyo kitu wanasema what you see is what you get. Kile unachokiona kwenye soft copy ndicho kinachoweza kutokea kwenye hard copy. Kile unachokiona kimekaa kwenye kompyuta kwenye screen ndicho ukikiprint kitakachotokea. Kwa hiyo unachokiona katika ulimwengu wa roho ndipo mahali utakapopita na ndicho utakachokipata katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Unapoona furaha katikati ya huzuni, unapoona uzima katikati ya kuumwa, unapoona kupenya katikati ya kizuizi, ndicho utakachokipata katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo tazama na jitazamishe vitu ambavyo vitakuletea uzima katika maisha yako. Usijitazamishe vitu vibaya vibaya. Mwambie mwenzako, sema usijitazamishe kushindwa. Hata baba alipokuwa anajenga ile nyumba, jamani wangapi mmefika kwa baba yetu pale? Wangapi mmefika? Sometimes unachukua muda, nenda. Mwambie mwenzako, sema uende. Kwa hiyo mimi kwa lile baba na mimi naiona ghorofa. Yaani yule jamaa juzi wakati nimeenda Sumbawanga akasema huyu dogo amenichomea nyumba. Tena nilikuwa sijajua ni nani. Nasema tu shetani amechoma nyumba wakati mimi naona ghorofa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi wewe unapata picha? Muulize mwenzako, sema unapata picha? Yaani mtu anachoma yebo yebo wakati wewe unawaza kwenda kununua kiatu cha 120,000. Wapi na wapi? Kuna dada mmoja kazini akasema nashukuru Mungu kwa sababu nyumba hii iliungua ukaipaka rangi nzuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na wanangu nikamwambia, wanangu msiwe na wasiwasi, hii nyumba itakuwa nzuri. Na nataka kuna rangi nyingine katoto kale ka mwisho kalichagua, nikasema Glad na wewe chagua rangi ya chumba chako. Siku hizi wanasema crazy color. Kwa hiyo unapoona masizi ona rangi. Shetani anapokutazamisha vitu vichafu, vijitazamishe vitu vilivyo visafi. Anapokutazamisha kitu kilichoharibika, jitazamishe kitu kilicho kizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaposema ajira hamna, wewe jitazamishe ajira iliyo nzuri. Kwa bahati nzuri niseme nisiseme? Kwa bahati nzuri niseme niseme? Mawaziri waliopo wengi ni wazee, watakufa, utaingia wewe. Na maafisa taaluma nilio pale, nilio mdogo zaidi ndio mimi, na mimi na miaka 43, na mimi nitakufa. Sasa nani atakuwa afisa taaluma? Utakuwa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Fikiria hizi nafasi ni za kwako. Sema amina. Sema amina. Kama sio wewe ni za mtoto wako. Hebu sema hao wote watakufa, nitaingia mimi. Hata mbunge naye atakufa, utaingia wewe. Eti ajira ni, yani sasa hivi ajira ni ngumu. Kwa hiyo msiache kusoma eti ajira ni ngumu. Sasa hawa wakifa nani ataingia? Mimi ni wewe soma public administration, soma sijui science, sijui nini, kama ni mtoto soma. Usianze kujitazamisha kushindwa. Haleluya. Na mtie moyo mtoto wako kwamba atakamata nafasi yoyote anayotaka. Mtazamishe yaliyo mema. Kile unachokiona ndicho utakachokipitia. Haleluya. Haleluya, haleluya. Madereva wanajua pale jicho lako linapoona ndipo utakapokanyaga. Kama jicho limeshindwa kuona, hauwezi kuendelea na safari. Huwezi kuendelea kukanyaga accelerator. Huwezi kuendelea kuvuta accelerator kwenye pikipiki. Kwa sababu gani? Jicho halijakuruhusu kuenda mbele. Kwa hiyo acha jicho lako likuruhusu kwenda kumiliki nchi iliyojaa maziwa na asali, iliyojaa utajiri, iliyojaa heshima, iliyojaa utukufu. Hivi vitu vyote ndivyo ambavyo tumeahidiwa sisi. Biblia inasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Haleluya, haleluya. Mema yote ya nchi ni ya kwetu, ila masharti lazima tukubali na kutii. Simama kwa miguu yako. Najua nimeongea na wewe kwa muda mrefu, Tumefika mwisho, na nina uhakika neno hili linahusu watu wengi sana. Wanapita katika uchungu wa kudumu, wakilala asubuhi wanalia, wakiamka, wakilala usiku wanalia, wakiamka asubuhi wanalia, wanapotembea wanalia, wengine wanaingia ofisini wanalia, wengine wanaona wamebarikiwa, lakini wao wanajijua vizuri kwamba wanaishi maisha yenye uchungu, wanaishi maisha yenye maumivu, hawafurahii radha ya maisha. Biblia inasema furahini, katika kitabu cha Filipi 4:4 inasema furahini katika Bwana, tena nasema furahini. Furahini katika Bwana, tena nasema furahini. Bwana Yesu asifiwe sana. Furahi katika Bwana siku zote. Na furaha yako ili iwe timilifu, lazima uwe umejikabidhi katika mikono salama ya kimungu. Uwe umejikabidhi katika uwepo wa kimungu. Biblia inasema usizitumainie akili zako. Biblia inaonyesha wazi kwamba Mungu aliwaacha watumie waliokuwa wanajifanya wana akili. Mungu aliwaacha watumie akili zao ili aone kama zitawasaidia. Nataka nikutangazie kwamba akili zako haziwezi kusaidia. Maarifa yako hayawezi kusaidia. Elimu yako haiwezi kusaidia. Utajiri wako hauwezi kusaidia. Utaanza kuingia kwenye ndege na kwenda India wakati majibu yako yako mikononi mwa Mungu aliye hai. Yalihitaji nauli ya bajaji tu ya shilingi 500 au 600. Yalihitaji mafuta ambayo hayazidi hata nusu lita kwenda kanisani na kujiconnect na Mungu. Nataka nikwambie, kama una mawazo ya kufikiria habari za watu, watu hawatakusaidia. Kama una mawazo ya kufikiria habari za watu waliokutendea mabaya kiasi gani, nataka nikwambie, msitumie muda mwingi kutafakari juu ya uovu na ubaya ambao watu wamekufanyia. Na usifikiri kulipiza kisasi, kwa sababu kisasi sio juu yako. Biblia inasema kisasi ni juu ya Mungu. Wala usiwaze kufikiria mabaya. Sikiliza, wako wanawake ambao mnao nafasi ya kulipiza visasi kwa waume zenu, maana mnawapikia chakula, mnaweza mkawekea sumu ya kuwanyonga taratibu. Nataka nikwambie, hutakiwi kufikiria kwenda huko. Wala una nafasi ya kumpiga hata mshale akiwa amelala, una nafasi ya kumchoma kisu akiwa amelala, una nafasi ya kupiga risasi mtu aliyekosea hata sehemu ambayo hana habari kwamba unamwazia mabaya. Biblia inasema, nayajua mawazo ninayo wawazia ninyi ni mawazo ya amani, asema Bwana, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho, nanyi mtakwenda kuniomba nami nitaitika. Sikiliza, Mungu anakuwazia mema katika jumla ya hayo yote unayoyapitia. Nataka nikutangazie kwamba kila unachokipitia hakuna kilicho kipya katika maisha yako. Hayo yote kuna watu walikwisha kupita tayari, na mimi nimekupa ushuhuda huu wazi ili nijenge maisha yako ya kiroho, ili uhame katika hiyo hatua ulionayo. Huna haja ya kuwakasirikia watu, huna haja ya kuwanunia watu, huna haja ya kusigina meno kwa ajili ya watu. Una haja ya kuruhusu amani ya Kristo itawale katika maisha yako. Biblia inasema kwamba na amani ya Kristo itawale katika maisha yenu. Kwa hiyo unahitaji amani ya Kristo itawale katika maisha yako. Unahitaji kuruhusu maisha ya amani, maana Mungu anakuwazia mema, anakuwazia amani. Unahitaji kuruhusu amani ipitayo fahamu zote. Biblia inasema vizuri kwamba amani ipitayo fahamu zote. The peace that it transcends every understanding. Najua unajua mambo mengi kuhusu adui yako. Hello. Najua unaelewa vitu vingi kuhusu adui yako, lakini iko amani ipitayo fahamu zote ikuhifadhi moyo wako katika Kristo, ihifadhi maisha yako katika Kristo. Nataka nikutangazie kwamba afya yako itachanua. Afya yako itachanua. Afya yako itachanua. Baraka zako zitafunguka. Mungu ataamrisha baraka zitoke kaskazini, magharibi na mashariki. Mungu ataamrisha kusini iruhusu baraka zije kwako Kaskazini ruhusu baraka zije kwako, na kusini haitazuia. Hakutakuwa na mtu atakayezuia baraka ambazo zinakuja kwa mtu ambaye ameruhusu maisha yake yawe na amani, ameruhusu amani itawale katika maisha yake. Wewe kama adui amekutangazia uchungu, tangaza amani, tangaza furaha, tangaza kicheko, tangaza baraka, tangaza neema. Biblia inasema na maneno yenu yajae neema kila siku, mjue jinsi mpasavyo kumjibu kila mtu. Sikiliza, wako watu watakuprovoke, watakuchokoza. Hauhitaji kuwajibu vibaya ili uonekane ni jasiri, ili uonekane una nguvu. Nguvu yako ipo katika uwepo wa Mungu. Nguvu yako iko katika neema ya Mungu. Hauwezi kushindana na mtu ambaye ameruhusu neema ya Kristo itende kazi katika maisha yake. Hauwezi kushindana naye. Hauwezi kushindana na mtu ambaye amejiingiza katika uwepo wa Mungu, amejikabidhi mbele za Mungu. Hauwezi kushindana naye. Hauwezi kushindana naye. Unapomwazia mabaya, Mungu anamwazia mema. Unapomwazia uchungu, Mungu anamwazia mema. Unapomwazia mikosi, Mungu anamwazia mlango wa kupita. Unapomwazia msiba, yeye Mungu anaandaa sherehe, anaandaa meza mbele ya watesi wa mtu mmoja hapa. Kuna mtu Mungu anaandaa meza mbele yako, ya watesi wako, mbele ya watesi wako. Watesi wako watakwenda kukuinua, watesi wako watakwenda kukiri ya kwamba hakika mtu huyu amebarikiwa, hakika mtu huyu amebarikiwa, hakika mtu huyu amebarikiwa. Uko wakati watakaposema, uko wakati ambapo neno litasema, litakwenda kusimama kwamba hauwezi kulaani mtu aliyebarikiwa, hauwezi kumlaani mtu aliyebarikiwa, hauwezi kumtukana mtu aliyebarikiwa. Aliyebarikiwa amebarikiwa tu, aliyeneemeka ameneemeshwa tu, aliyeneemeshwa ameneemeshwa tu. Hakuna mtu atakayesimama mbele yako siku zote za maisha yako kama ukikaa katika neno lako. Hebu nyosha mkono wako pale ulipo. Soft, soft. Soft, soft, soft. Yes. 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 Kwa watu wamedhulumiwa vizuri tu. Wako watu wanalia machozi, wametendwa jeuri. Na asilimia kubwa ya uchungu mkubwa sana unaouma watu ni ule wa kutendewa na watu unaowapenda. Na adui anajua ili akupige vizuri, anatafuta mtu. Anatafuta mtu anayekupenda. Anatafuta mtu anayempenda sana. Anapitisha msumari hapo. Anapitisha maumivu hapo. Ni maombi yangu leo, ufungue moyo wako ili uachilie maumivu hayo. Ili uachilie maumivu hayo. Kule mbele ukisoma ile anasema msihukumu msije mkahukumiwa. Ukisoma kule chini inasema achilia ndivyo utakavyoachiliwa. Fungua ndivyo utakavyofunguliwa. Kiwango chako cha hukumu ndio kiwango chako cha kuhukumiwa wewe. Kiwango chako cha kuachilia, narudia tena, kiwango chako cha kuachilia ndio kiwango chako cha kuachiliwa na Mungu. Hebu sema pamoja na mimi, sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, asante kwa neno lako, kwa sababu neno hili ni la kwangu mimi. Wako watu niliowapenda walinitenda jeuri, waliumiza moyo wangu, wamenichakaza, wamechanachana maisha yangu, wameyafutilia mbali maisha yangu. Naomba mashemasi mwasaidie watu. Wamenifutilia utu wangu, wameniondolea heshima yangu, wameniondolea furaha yangu, wakidhani kwamba inapaswa wao wafurahi. Hebu sema kwa sauti, wakidhani kwamba ilipasa wao wafurahi, lakini hawakujali maisha yangu. Bwana, nakuja mbele zako sasa, najikabidhi mikononi mwako ili maisha yangu yaweze kusalimika, ili maisha yangu yaweze kusalimika, ili maisha yangu yaweze kusalimika.
Narejesha furaha iliyopotea. Narejesha furaha iliyopotea. Tamka kwa sauti. Narejesha amani iliyopotea. Narejesha furaha iliyopotea. Narejesha afya iliyopotea. Katika jina la Yesu Kristo. Nafuta picha za watu walionitenda jeuri, walionisaliti, walionisaliti. Nafuta kwa jina la Yesu. Nafuta maneno yao. Nafuta maneno yao kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Na igairi njia yao. Na gairi mapito yao. Na gairi mapito yao. Na tafakari yaliyo juu sasa. Naendelea kutafakari yaliyo juu sasa. Naanza maisha ya kutafakari yaliyo juu sasa. Maana imeandikwa, yatafakarini yaliyo juu, sio yaliyo chini. Yote ya duniani ni ya chini, lakini neno lako ni la juu. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu omba taratibu sasa kwa kadiri Mungu anavyokusaidia. Tuombe, twende mbele za Mungu. Omba kwa sauti sasa. Omba kwa sauti kwa kadiri Mungu anavyokusaidia kuomba. Na kama ni lazima sana upite mbele tuombe na wewe, basi unaweza kupita mbele. Na kama unaumwa unajisikia udhaifu, mikono yangu nakwenda kuwekea pia. Naweza kukuwekea mikono kama unajisikia udhaifu, iko neema ya kuponya mahali hapa. Kama uko mgonjwa unaweza kukimbia haraka haraka mbele. Kama uko mgonjwa, baba anaweza akatuwekea mikono. Kama uko mgonjwa unaweza kupita mbele. Simama tu, simama tu, simama tu, simama. Simama, simama, simama tukuwekee mikono. Karibu. Hebu nyosha mikono yako kuelekea kumbele. Naomba wote tuje upande wa kulia huku. Njoo upande wa kulia madhabahu. Nyosha mikono. Mungu yupo kwa ajili ya kukuhudumia. Na kama katika neno ambalo nilikuwa nilizungumza mambo mengine yanahusu maisha yako, na wako watu ambao wamewahi kuniambia, mtumishi, natamani kufuta picha hizi lakini hazitoki. Kama unajisikia unataka kuomba, iko neema ya madhabahu. Asubuhi ya leo Mungu ameiachilia kwa ajili yako. Kuna vitu Mungu atakwenda kufanya na kuna watu wengine.
Asante Bwana.
Angalia huyo wasimkanyage. Kuna Mungu ameshaanza kuwahudumia tayari. Yuko Mungu mwenyewe.
Yes, Lord.
Neema ya Mungu kubwa mno inahuisha. Wakati tunaendelea kuimba, Mungu atakuhudumia hapo hapo ulipo. Yes, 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 yes. Yuko Roho Mtakatifu mwenyewe kuwagusa maisha yenu. Utaona kama kuna magonjwa yameshaingia kwa njia hiyo, yataanza kukimbia yenyewe kwa jina la Yesu.
Yes. Asante Bwana.
Praise, praise, tuendelee. Yes, yes, yes. Nyosha mikono juu. Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Uwepo wa Mungu uko mahali hapa, uko mahali hapa. Adui hautabaki tena kwa watu hawa. Ninawanyang'anya kutoka katika mikono ya kipepo. Roho za uchungu zitoke sasa. Yes. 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 Waliosalitiwa. Waliosalitiwa na kuvunjiwa heshima zao. Yes. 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 Cash. Ndio. Msaidie huyo hapa. Msaidie huyo. Uwepo wa Mungu uko tayari kwa ajili ya kuwahudumia. Msaidie. Naomba maasha tusaidie. Yangu.
Ninakusifu, nakushukuru,
Yes. Yes. Pokea. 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 Kaa nyuma yake. Kwa jina la Yesu. Kaa nyuma yake.
Maumivu ya moyo, achia.
Mikono
Achia. Achia.
yangu
Achia.
ninakusifu,
Nafungua kamba zote za uovu. Toka jina la Yesu. Toka kwa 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 jina la Yesu. Roho ya uchungu, roho ya maumivu, toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Jesus name.
Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha moyo wangu.
Yes. Yes. Yes.
Ninakusifu na kushukuru, ninakuinulia mikono yangu, mikono yangu, mikono yangu, mikono yangu, mikono yangu, ninakusifu Baba, ninakusifu, ninakuinulia mikono
Catch fire.
na moyo wangu,
Catch fire. Catch fire.
na moyo wangu,
Kwa jina la Yesu.
na moyo wangu, na moyo wangu,
Navunja madhabahu yako. Navunja madhabahu yako. Kwa jina la Yesu. Iko damu ya Yesu. Iko damu ya Yesu.
ninakusifu,
Inanena mema juu yake.
oh, ninakusifu Baba, na kuinulia mikono
Achia maisha yako.
yangu Baba, mikono yangu,
Nainua
mikono yangu,
mikono
mikono yangu,
nainua
oh, ninakusifu Baba, ninakusifu
kwa jina la Yesu. Achia roho ya uchungu.
kuinulia
Thank you, Jesus.
moyo wangu, nainua juu na moyo wangu
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Achilia tu roho ya msamaha.
nainua.
Kama kuna mambo yalikutenda au watu walikutenda vibaya, ruhusu roho ya msamaha tu sasa hivi. Kisasi ni cha Mungu. Ruhusu tu ili upone, usikae katika magonjwa haya, usikae katika uchungu huo.
Achilia msamaha.
Ruhusu tu msamaha. Ruhusu tu msamaha. Ruhusu tu msamaha. Usikae na moyo wa uchungu.
Samehe.
Samehe tu. Achilia tu. Just release. Release. Achilia. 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 Wataje wale watu kwa majina, wale waliokutenda, wataje tu kwa majina. Ukiona unashindwa kutaja jina ni kwa sababu hujaamua kuachilia. Wataje tu kwa majina, release them. Waachilie tu. Waachilie tu. Yesu Kristo akasema, Baba, utusamee makosa yetu kama sisi tunavyowasamee wale waliotukosea. Wataje tu kwa majina, mwambie namsamee fulani kwa hili alilonitendea. Namsamee fulani kwa hili alilonitendea. Hii uchungu ulioletwa ndani yangu. Thank you Jesus. Huo uchungu, huo uchungu ndani yako, huo uchungu ndani yako ulioletwa kwa hicho ulichotendewa, huo uchungu kakuachie. Huo uchungu kakuachie. Huo uchungu kakuachie. Huo uchungu ukakuachie. Hiyo roho iliyoambukizwa ndani yako, hiyo roho iliyopandwa ndani yako, hiyo roho iliyofunguliwa.
Kuachia kwa jina la Yesu. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Achia tu ndani yako.
Nainua juu
Hata lini utashikilia ndani yako?
mikono yangu,
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Katika jina la Yesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
mikono yako Baba.
Thank you, Jesus. Mungu akuweke huru. Thank you, Jesus.
Mfalme wa wafalme, Baba wa milele, naomba nami nifanane nawe. Mfalme wa wafalme, Baba wa milele, naomba nami nifanane nawe. Mfalme wa wafalme,
In the name of Jesus Christ.
Baba wa milele, naomba nami nifanane nawe.
Thank you, Jesus.
Mfalme wa wafalme, Baba milele, naomba nami nifanane. Oh, Mfalme wa wafalme, Baba, Baba wa milele, naomba nami nifanane.
Nane.
Oh, Mfalme, oh, Baba, Baba wa milele, naomba nami.
Sema maneno haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, ninasamehe, ninaachilia chochote kile kilichokuwa kimeleta uchungu ndani yangu.
Ninasamehe, ninaachilia chochote kile kilichokuwa kimeleta uchungu ndani yangu.
Kila alichokikusudia adui
Kila alichokikusudia adui hakina nafasi katika maisha yangu.
hakina nafasi katika maisha yangu. Uharibifu kiliokusudiwa
Uharibifu uliokusudiwa hauna nafasi katika maisha yangu.
hauna nafasi katika maisha yangu. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Uchungu wowote uliokuwa katika moyo wangu
Uchungu wowote uliokuwa katika moyo wangu unatoka katika jina la Yesu.
unatoka katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Mpe Yesu makofi. Unaweza katika jina la Yesu. Pastor, Mungu akubariki sana kwa ajili ya somo hili na hiki ambacho umekifanya. Unajua kuna wakati tunashika uchungu katika mioyo yetu na tunalizuia kusudi la kimungu katika maisha yetu. Kuna jambo sikuwa nimepanga kulizungumza, lakini wakati pastor analisema nimesikia nguvu nilizungumze ndani yangu, na kwa sababu lilikuwa limekusudiwa kufanya uharibifu ndani ya kanisa, ili nami niweze kutoa msamaha Kutoka katika madhabahu. Bwana asifiwe sana. Wiki iliyopita tumekuwa na ibada nzuri sana mahali hapa ambazo zimetembea na nguvu kubwa ya Mungu sana. Na nichukue nafasi hii kuwashukuru sana media team. Unajua wakati mwingine watu wanaishi bila kujua kusudi la kwao. Kuna watu wanakaaga kanisani wanadhani tu ya kwamba labda wananisaidia mimi, lakini wanashindwa kuelewa ya kwamba wanachokifanya Mungu anakuwa ametarget kitu fulani katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nashukuru sana media team, hizi wiki mbili wamefanya vitu vizuri sana vya ajabu. Na wiki hii walitengeneza clip moja ndogo sana ambayo usingejua kama ingeweza kusababisha matokeo ya kile kilichosababisha. Walitengeneza clip hii, utaikuta YouTube, walipokuwa wananifuatilia katika mafundisho. Na kwa kweli kama unakosa hizi ibada za jioni unapoteza kitu kikubwa sana. Walitengeneza kitu hiki, nilizungumza, nafikiri ilikuwa siku gani ile? Msechu, ilikuwa siku gani? Ilikuwa Alhamisi, eh? Jumatano au Alhamisi, kitu kama hicho. Nikazungumza ya kwamba sio watu wote wanaokuja kanisani huwa wamekuja kuabudu. Mnakumbuka mliokuwepo? Mnakumbuka? Kwa hiyo hii clip imeanza kutembea katika mitandao kwa muda mrefu sana. Siku ya jana saa 6:30 asubuhi mchana nimemaliza kubatiza watu. Nitazisoma sasa, sitazisoma kwa undani wake wote. Nikapokea message zifuatazo. Huyo mtu akasema shalom. Na mimi nikamjibu shalom. Akasema, je, naweza kuongea na Pastor Dickson? Nikamwambia ndio mimi. Nikamwambia yes, ndio mimi. Nikamuuliza ni nani mwenzangu? Akanijibu akasema, sitamani unijue kwa majina, ila nilipenda kukuomba msamaha kwa maovu niliyokutendea kanisani kwako na nikaondoka bila kukuaga. Nimekuwa nikikufuatilia kwa njia ya mtandao, miaka imepita, ila ujumbe wa leo Instagram umenionyesha kiasi gani nimekutenda maovu sana, wakati wewe ulinipokea na kunitendea mema. Naomba unisamehe sana Pastor, mimi ni mkosaji na ni mwenye dhambi. Uliposema kanisani sio mahali pa watu waliookoka, ni kweli, nilikuwemo kanisani kwako, lakini matendo yangu sio ya mtu aliyeokoka. Naomba unisamehe tafadhali. Nikamwambia, kwani ulikosea nini? Akasema, ningalijua ulivyo mwema, nisingelikubali kazi ya kuja kuharibu huduma yako. Nilipokuja kwako na nikaona jinsi ulivyo mwema na vijana wako baadhi walivyo wema, ikanibidi niondoke, maana nafsi yangu ilikuwa inanisuta sana na sikutaka kuharibu huduma nyingine tena. Ulinipokea vema, ukaniweka kwa kijana mmoja wa kwako. Naomba msamaha kwa yote niliyokutendea. Niko chini ya miguu yako. Ningejua nisingekubali kazi hiyo, maana wewe ni mwema sana, na upendo wangu kwako na huyo kijana uliyeniweka kwake vilinifanya niondoke bila kukamilisha kazi niliyotumwa kufanya hapo. Naomba unisamehe. Nikamwambia, kwani ulitumwa kufanya kazi gani sana? Akasema, nilikuja kuhakikisha huduma ya MTBC inakufa kabisa. Nilikuja ili kuharibu reputation yako. Nilikuja ili kuleta magomvi katikati yenu. Nilikuja kuhakikisha kwamba hakuna utawala, panainuka mabwana wawili kutawala katika kanisa moja, na hivyo kuwafanya watu wako wakuonee shaka wewe, lakini wewe uanze kuwaonea shaka pia. Kwa hiyo I'm sorry pastor, mtu mmoja fulani hivi alitaka huduma yako ife ili yeye aweze kuanzisha huduma nyingine hapo Moshi. Pastor, sio mimi niliyefanya haya, nililipwa kufanya kazi hiyo. Nililipwa ili kuharibu huduma ya MTBC ili ife, ili mtu mwingine na huduma yake hapo Moshi Aweze kuweka huduma yake hapo Moshi, maana ya kwako ina nguvu, na yeye aliona MTBC ikifa ni rahisi kwa yeye kufungua ya kwake. Aliona ya kwamba una vijana wengi, na hivyo akajua ya kwamba ya kwake haiwezi kafanikiwa ya kwako ikiwepo. Kwa hiyo alikusudia huduma ya MTBC ife na redio ya Fountain ife. Kwa hiyo akawa ananiomba msamaha. Nami nasimama kwa sababu alikuja kwa lengo hilo la kuleta uharibifu. Nami nasimama kumtangazia msamaha katika jina la Yesu Kristo. Namtangazia yeye na huyo aliyekusudia huduma hii ife, yule aliyekusudia kwamba Fountain Radio ife, namtangazia msamaha katika jina la Yesu Kristo. Yeye Mungu aliyeanza kazi njema atailinda hata wakati wa kuja kwake Yesu Kristo. Familia yetu, familia yangu, kuna vitu vimekuwa wakati mwingine vinatokea hata hatujui kwa nini vinatokea. Lakini kwa sababu ya kuwapenda watu na kulipenda kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yetu. Mungu akusaidie kama umekuja kwa mission yoyote ile. Kama vile Yesu Kristo alivyomwambia Yuda, alimwambia itimize kwa haraka. Ifanye kwa haraka. Usichelewe. Wakati Yuda anakuja na sema nataka Yesu amsaliti Yesu, Yesu akamwambia huna sababu ya kunibusu, timiza kwa haraka. Na mimi nakuja kumwambia yule yote kwamba ametumwa kwa kazi yote, timiza kwa haraka. Timiza kwa haraka. Ila nataka kukuhakikishia ya kwamba kile na kazi aliyoianza Mungu haiwezi kuharibiwa. I forgive them. Nashukuru kwa ninaongea naye nilimjua ni nani na nimemwachilia. Samehe kabisa. Wakati naendelea kutafiti sana kujua ni nani alikuwa anamtuma kufanya, Roho Mtakatifu akaniambia acha, yatosha. Hallelujah, imetosha, ishia hapo. Akamwambia nashukuru Pastor, leo umezungumza vizuri sana. Inawezekana lingeanza kuniletea uchungu, inawezekana lingeanza kunifanya nimuone vibaya yule aliyekuwa amemtuma. Nasema najua niko redioni na watu wananisikiliza, najua wachungaji na watumishi wengi wananisikiliza. May the Lord God forgive you. Mungu akusamehe katika jina la Yesu Kristo. Mungu ainue, kwa kuwa umeona shauku yako ya kuwa na huduma kubwa. May the Lord God give you a great ministry. Mungu akupe huduma kubwa kulingana na shauku ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Mungu akufundisha kwamba huduma it is coming from the Lord, inatoka kwa Mungu. It is n from the Lord. Mungu akujulisha kwamba inatoka kwa Bwana, kwa sababu tuna fabricate, si kwa sababu tunatengeneza huduma. Mungu ndiye anayetoa. Biblia inasema Bwana ndiye anayeinua na Bwana ndiye anayeshusha. You cannot fight a man that is lifted by God. Huwezi ukashindana na Mungu, na mtu ambaye Mungu ameamua kumuinua. Namna pekee ni kukubaliana na kile anachokifanya. Pita njia yako na Bwana atakuinua. Ninakuombea neema. May the Lord God grow your ministry. Mungu aikuze huduma yako. Mungu akufanye kuwa mtu mkuu. Huna sababu ya kuua huduma nyingine ili wewe uweze kuwa mtu mkubwa. Kama ni ukuu uko ndani yako, Mungu huwa anakupa tu. Mungu akainue katika jina la Yesu. Mungu akusamee kwa uovu ambao uliuwaza, kwa sababu ulimwazia Masihi wa Bwana uovu mkuu namna hii. Mungu asikuhesabie kosa hilo, akusamee kwa dhambi na makosa uliyoyawaza katika jina la Yesu Kristo. Vyovyote ulivyokuwa umepewa ili afanye, inawezekana tumelishwa vitu ambavyo havikustahili. We cannot, hatuwezi tukafa. I only die when God wants me to die. Ninakufa pale Mungu anapotaka nife. Huduma hii itakufa pale Mungu atakapotaka ife. No man can kill this. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu awainue sana, na ninawasihi sana kanisa la MTBC. You need to mature, you need to grow. Mungu awainue. Bwana asifiwe sana. Sio kila mtu anapenda mnavyokwenda juu. Haleluya.
Mungu awape macho zaidi ya kuona. Mungu awape macho zaidi ya kufanya kila ambacho. Niliwaambia watu juzi, nikawaambia najua kanisani ninalea ngano na ninalea magugu, ninalea kondoo na ninalea mbuzi. Najua zote ziko hapa. Na Mungu amenizuia nising'oe magugu. Magugu na ngano vinakuwa pamoja, acha vikue. Wakati wa mavuno Bwana atahusika navyo. Kazi yangu ni kuambia ukweli, kazi yangu ni kufanya kile ambacho nimeitwa kufanya. Mungu awatie nguvu na Mungu awezeshe. Media team, you are doing great job. Endelea kufanya hivyo hivyo. You are bringing revival and ukombozi kwa watu katika jina la Yesu Kristo. Sasa ninawachukia watu, ninawapenda zaidi. Hallelujah. Sasa ndio siwapokei watu, nawapokea wengi zaidi. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Jehovah God, naomba neema, naomba ukuu wako ukaendelee kudhihirika kabisa. Moshi Tanzania haijaona wapi MTBC inatakiwa kwenda, kwa sababu our glory has never come, bado haijaja bado. Baba, kuna ukuu mwingine zaidi ya huu ambao tunauona. Kama kuna watu wanajaribu tu kupambana na hiki kidogo ambacho Baba umekionyesha, kile kikubwa kitakapokuja Baba kikawasombe kama mafuriko katika jina la Yesu Kristo. If they cannot fight us, let them join us, Lord, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu, asante kwa sababu ya ukuu na uweza ambao umeutenda na unaendelea kuufunua na kuutenda kwetu katika jina kuu la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Amina. Amina. Nimeona niyaseme haya, tulikubaliana na mke wangu sitayasema, tulikubaliana na familia yangu sitayasema, lakini wakati neno la msamaha limekuja, nimejisikia mama na familia yangu niwaachilie kutoka madhabahuni. Amina. Na kwa sababu nimewaachilia, hakuna laana, hakuna mikosi, hakuna balaa juu yao. Kubarikiwa watabarikiwa tu. Amina. Katika jina la Yesu Kristo. Njoo tumtolee Mungu kama umekuja na sadaka, kama umekuja na mafungu ya 10, njoo tu. Njoo tu. Hallelujah.